Kati ya mechi zinatarajiwa kuwa na mvuto leo hii ni pamoja na hii ya wenyeji Walima Zabibu Dodoma Jiji, Dodoma Jiji dhidi ya mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu huu Yanga. Ni mechi itakayopigwa kwenye uwanja wa Jamhuri pale jijini Dodoma leo hii saa chache zijazo, lakini mvuto wake unatokana na kweli kwamba Yanga chini ya mwalimu Sead Ramovic imekuja kwa kasi hivi karibuni ikifanya marekebisho ya mechi mbili walizopoteza mfululizo, mechi waliofungwa 3-1 dhidi ya Tabora United nyumbani, mechi waliofungwa 1-0 dhidi ya Azam nyumbani, wakajibu mapigo kwa kushinda mechi tatu mfululizo wakiwa wamewafunga Namungo mabao 2-0, wakawafunga Mashujaa 3-2, lakini mechi ya mwisho ya 13 wakawafunga Tanzania Prisons mabao 4-0. Kwa hiyo Yanga katika mechi tano zilizopita, Yanga wameshinda mechi tatu, wamefunga mabao 10, wameruhusu mabao 6. Yanga hii ya mwalimu Ramovic inakwenda kukabiliana na wenyeji Dodoma Jiji ambao katika mechi tano zilizopita na wao mechi tano zilizopita wamefunga mabao 7, wameruhusu mabao 10. Ni kwa sababu gani? Walitoka 2-2 miongoni mwa mechi tano, 2-2 dhidi ya Ken Gold, wakafungwa 2-1 na Kagera Sugar ugenini kule Kaitaba, mkoani Kagera, lakini wakashinda 2-1 dhidi ya KMC, wakafungwa 3-1 na Azam, wakafungwa 2-1 na Singida Black Stars. Hivyo katika mechi tano zilizopita wakafunga mabao haya 7, wakaruhusu 10. Timu hizi ndizo zinaenda kukutana. Kwa lugha nyingine, katika mechi tano zilizopita performance ya Yanga kwa kushinda mechi tatu kati ya tano na kupoteza mechi mbili, maana ni performance ya 60%, kwa sababu ni kushinda mechi tatu kati ya tano. Lakini kwa Dodoma Jiji wao performance yao unaweza ukaona ni around 27%, kwa sababu wamevuna pointi 4 kati ya pointi 15 zilizopaswa kuzipata katika mechi tano zilizopita. Hapa Yanga wao wamevuna pointi 9 kati ya 15, ndio maana 60%. Kwa hiyo hapa ukizidisha kwa 100 ndipo tunakuja pale kuona kwamba ni performance ya Dodoma Jiji ya around 27%. Sasa timu yenye performance ya 27% inakumbana na timu yenye performance ya 60%. Ni dhahiri kwenye makaratasi Yanga wanaonekana wako vizuri zaidi chini ya mwalimu Ramovic. Lakini jambo lingine ni general performance, performance ya jumla, ufanisi wa jumla mpaka sasa katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Wenyeji Dodoma Jiji mpaka sasa katika Ligi Kuu wanashika nafasi ya 11 wakiwa wamecheza mechi 14. Kwenye mechi 14 ambako walitarajiwa wawe na pointi 42 kama maximum performance, wangeshinda zote 14 mara 3 ni 42. Wao mpaka sasa pointi walizo nazo ni pointi 16, pointi 16, pointi 16 kati ya 42. Ukiangalia kiwango cha ufanisi, manake hapa utazidisha kwa 100, unagundua kiwango cha ufanisi cha Dodoma Jiji mpaka sasa ni around 38%. Wanakumbana na wananchi Yanga. Yanga yenyewe, Yanga iko nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hawa ni wenyeji Dodoma, hawa ni Yanga. Wako nafasi ya pili kwa sababu gani? Wamecheza mechi 13. Katika mechi hizi 13 matarajio wawe na pointi 39 kama maximum performance, 13 mara 3. Lakini Yanga pointi walizonazo mpaka sasa ni pointi 33. Pointi 33 kati ya pointi 39. Ukizidisha kwa 100 upate kiwango cha ufanisi, utagundua kiwango cha ufanisi cha Yanga ni around 85%. Yes, around 85%. Kwa hiyo utaona kwenye makaratasi bado Yanga wanaonekana wako juu zaidi ya wenyeji wao Dodoma Jiji katika ufanisi, kwa sababu 38% kwa 85%. Ukienda kwenye mabao bado Yanga wanaonekana kuwa juu zaidi, kwa sababu Dodoma Jiji katika mechi 14 walizocheza wamefunga mabao 13, halafu wameruhusu mabao 16. Kwa hiyo goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni 3%. Yaani wanadaiwa mabao matatu. Lakini kwa Yanga wao iko tofauti. Yanga kwenye mabao, Yanga ni timu ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa kufunga mabao mengi, baada ya vinara Simba ambao wamefunga mabao 30, Yanga wamefunga mabao 23. Katika haya 23 wameruhusu mabao 6, ndio maana goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuruhusu ni mabao 17.
Tofauti hii ya mabao 17 ndiyo pia inayoifanya Yanga ibaki katika nafasi ya pili kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kwa sababu kama ni point 33, wanaofuatia Azam FC pia wana point 33 kama wao, lakini Singida Black Stars pia ina point 33 kama Yanga. Azam wamecheza mechi 15, Singida Black Stars wamecheza mechi 15, lakini Yanga wanawazidi wenzao hao kwa sababu ya goal difference. Yanga wana tofauti ya mabao 17, Azam tofauti ya mabao 15, wakati Singida Black Stars waliofunga mabao 22 wameruhusu mabao 10, na hivyo tofauti ya mabao wao ni mabao 12, na hivyo ndio maana wamezidiwa na Yanga kama ilivyo Azam kwa tofauti ya mabao. Sasa timu hizi ndio zinakwenda kukutana. Matarajio ni kuona mechi kali ya kusisimua, matarajio ni kuona Mecky Maxime na wachezaji wake, miongoni mwa mambo makubwa atakayofanya ni kuhakikisha wanaiheshimu Yanga, kutofunguka ovyo ovyo, badala yake kufanya kuwe na ugumu katika kulifikia lango lao na kisha wao washambulie kwa kushtukiza, kwa sababu viberenge, wachezaji wenye kasi ndani ya Dodoma Jiji wapo wa kutosha, hasa kuanzia kiungo cha ushambuliaji na washambuliaji. Nasema hivyo kwa sababu gani? Yanga chini ya Ramovic katika mechi tatu zilizopita walizoshinda mabao 2-0 dhidi ya Namungo, walioshinda mabao 3-2 dhidi ya Mashujaa, na ya mwisho ya 13 waliocheza dhidi ya Tanzania Prisons na kushinda 4-0. Miongoni mwa silaha zao ni kasi. Yanga imebadilika kwa kiasi kikubwa katika kuliendea lango la wapinzani. Kasi imeongezeka maradufu. Wakati ikiwa chini ya Mwargentina Miguel Gamondi, Yanga ilikuwa na kasi. Lakini Yanga hii ya Ramovic katika mechi tatu hizi imeonyesha kwamba kasi imeongezeka. Kila maamuzi wanayafanya kwa kasi zaidi, kiasi ya kwamba wanakosesha fursa na wasaa kwa wapinzani wao kujipanga na kwa compact, kuwa na mshonano katika eneo lao la kiulinzi, na hivyo Yanga wanajitengenezea nafasi nyingi za kufunga. Kwa maana kwamba umiliki wao mpira umepungua mno kwa pasi za kushoto, kulia na nyuma. Badala yake wamekuwa zaidi wako direct, wako moja kwa moja, wanafika mara nyingi kwenye lango la wapinzani. Sasa ni juu ya mwalimu Mecky Maxime na wachezaji wake kuhakikisha wanakabiliana vyema na presha hii ya Yanga, maana vinginevyo wakifanya makosa kwa mfano ya kutaka kushindana na Yanga, basi wajipange sana, kwa sababu vinginevyo wanaweza wakapokea mabao mengi kama yaliyowakuta Tanzania Prisons ama zaidi. Na ushahidi juu ya Yanga wanavyofika mara nyingi na kufunga mabao mengi hivi karibuni ni ukweli kwamba mabao yao 23 walionayo tangu msimu kuanza, wakiwa na Ramovic kwenye mechi tatu za ligi kuu wamefunga mabao 9. Mechi tatu tu. Mabao 9 katika 23, ukipiga hesabu vizuri 9 katika 23 ukizidisha kwa 100 unagundua kwamba ndani ya mechi tatu mabao yote waliofunga msimu huu asilimia 39 yamepatikana katika hizi mechi tatu. Yaani kwa kuchukua 9 chini 23 zidisha kwa 100 unapata jawabu hili. Sasa asilimia 39 mechi tatu tu mabao yote ndio wameyapata kati ya mabao yote waliofunga. Ni ushahidi kwamba Yanga wanafika sana, wanatengeneza nafasi, na kubwa zaidi, hivi karibuni baadhi ya wachezaji wake waliokuwa si wamaliziaji wazuri akiwemo mshambuliaji wao kinara Prince Mpumelelo Dube wamebadilika na sasa anafunga. Mechi dhidi ya Mashujaa alipiga hat-trick, mabao yote matatu alifunga yeye. Mechi walioshinda mabao 4-0 dhidi ya Tanzania Prisons, Dube alifunga bao moja akatoa assist moja. Kwa hiyo ndani ya mechi mbili Dube amechangia mabao 5. Dube ambaye kabla ya hapo alikuwa amecheza mechi 10 akiwa hajafunga bao, dakika 432 amepiga mashuti 12, 7 amelenga lango, alikuwa hana bao. Lakini Dube wa sasa ameongezeka mzuka na ameimarika kisaikolojia katika kuweka mipira wavuni. Vivyo hivyo Stephane Aziz Ki amekuwa mzuri zaidi katika kuchezesha wenzake, kuwapa assist, nafasi za kufunga. Lakini Dodoma Jiji wapo wachezaji wenye uwezo mkubwa ambao mechi hizi za namna hii dhidi ya Yanga huwa viwango vyao vinaongezeka maradufu na hivyo kutarajiwa kuwa na mechi kali. Matarajio ni kwamba kwenye kikosi cha Dodoma Jiji kama mambo yakienda vizuri, mwalimu Mecky Maxime baadhi ya nyota ambao anaweza kawatumia kama alivyofanya dhidi ya Azam ni pamoja na golikipa Alain Ngeleka. Amekuwa na kiwango kizuri ingawa wako nafasi ya 11 kama timu hawako vizuri, lakini kuna baadhi ya wachezaji wana kiwango kizuri. Beki mbili hapa nazungumza Dickson Mhilu, tatu Disan Galiwango, katikati haitashangaza kumuona Joash Onyango pamoja na Augustin Nsata. Kwenye viungo, kwenye mfumo wa baada ya golikipa ni 4-4-2, mfumo mama. Viungo pale unaweza ukawakuta Emotan Eba, lakini pia na Salmin Idi Hoza. Mawinga Idi Kipagwile kutoka upande wa kushoto, kulia Mwana Kibuta, halafu katika washambuliaji wawili katika ile 4-4-2 anaweza akawa Selelizi Dane, anaweza akawa pamoja na Peter Paul Kasunda, wachezaji ambao ndio walioanza katika mechi dhidi ya Azam. Lakini mwalimu Mecky Maxime anayo options, anao uamuzi wa kupanga vinginevyo, kwa sababu yeye ndo anawajua vizuri wachezaji wake, hususan katika mazoezi ya mwisho Kutekeleza mpango kazi wake kwenye mechi tough, mechi ngumu dhidi ya mabingwa watetezi Yanga ambao hivi sasa kwenye msimamo wako nafasi ya pili. Kwa Yanga, mwalimu Ramovic asomeki, ana wachezaji wengi nyota, na hivi karibuni miongoni mwa siri yake ni kupanga wachezaji kwa kuwapa nafasi mmoja baada ya mwingine kulingana na sababu mbalimbali za kiufundi, wakati mwingine zitokanazo na majeraha. Katika mechi kwa mfano dhidi ya Tanzania Prisons, kocha wa Yanga Ramovic, baadhi ya wachezaji ambao hawakuwa wameonekana mara kwa mara tangu msimu uanze wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakapata nafasi ya kucheza ni pamoja na golikipa Abu Talib Msheri. Nazungumzia beki Kibwana Shomari, alianza katika mechi na alicheza vizuri sana, lakini sio peke yake, yupo Faridi Musa alianza kikosini na alicheza vyema. Ni baadhi tu ya wachezaji ambao hawakuwa wakicheza mara kwa mara, lakini wamepata nafasi ya kucheza. Faridi Musa inafahamika kwa muda mrefu alikuwa anasumbuliwa na majeraha, lakini sasa amerudi na amepata nafasi ya kucheza. Kumbuka bado kuna Mudathir Yahya Abbas pamoja na Khalid Aucho Doctor ambao wao ndio mhimili katika eneo la kiungo. Tunazungumzia Peodoh Pacome Zouzoua, Maxime Mpia Nzengeli ambaye mechi iliyopita hakupata nafasi ya kucheza. Tunazungumzia Stephane Aziz Ki alikuwa katika kiwango bora hivi karibuni, na Prince Dube hayuko peke yake, yupo Kennedy Musonda, Clement Mzize Walid. Yanga mwalimu Ramovic ana wigo mpana wa kikosi chake kuamua nani aanze ili kupata matokeo bora. Maelezo yote haya kwa timu zote mbili, unaona kana kwamba hii ni mechi ya kuvutia ambayo mwisho wa siku wachezaji watakaotekeleza vyema mipango kazi ya walimu wao wanaweza ikawa chanzo cha kuleta matokeo yanayotarajiwa. Je, itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam. Ni shule iliyopo katika makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ya mchepuo wa Kiingereza ambayo wanafunzi wake wote hufaulu kila mwaka mitihani ya taifa darasa la saba, tena ufaulu kwa kiwango cha juu. Kama unataka kuhakikisha mwanao anapata elimu bora na malezi ya uhakika, basi wasiliana na namba hizo unazoziona hapo ili kujua namna gani atajiunga na shule hii ambayo ada yake ni nafuu na tena hulipwa kwa awamu. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.